Asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Ni muda mzuri ambao tunakwenda kujifunza kutoka kwa Dr. Elie ambaye kwisha kufika mahali hapa. Karibu sana, na kama umefungua tu TV yako, hii ni Chomoza ya Clouds TV. Ndivyo ambavyo tunakuaga tunaanza kila saa 11:30 ambako Huruma Charles ndio analiamshaga, alafu tunakuja kufuatia sisi. Tuseme nini juu ya Mungu zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa kutupa pumzi na uzima, na hata sasa tunazungumza mahali hapa. Karibu sana Dr. Elie Waminian.
Asante sana, asante sana.
Hivi Minian maana yake ni nini?
Ni lugha uamini, yani maana inayomdia mwenzako usimcheke, kesho ya kwako.
Mumeelewa Sam?
Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa kila jina lina maana yake.
Alafu
Kila jina ni maana. Jina likisipokuwa na maana kama majina ya sasa hivi, ndio maana watu wengi hawana hatima. Jina ni wewe.
Ah, okay.
Bahati mbaya wengi tumezaliwa ghafla, wazazi hawakujua utazaliwa, unazaliwa, mpango hakuna.
Yeah.
Ya zamani jina lilikuwa na maana,
Okay. Okay.
Temu ina maana gani? Na wewe hujui.
Temu ni ukoo, kama ukoo.
inabidi iwe na maana.
Alafu Temu ni watu ambao wana hela.
Hiyo ni sifa, lakini sasa maana sasa.
Alafu wako vizuri.
Kwa sababu unajua mimi jina langu la pili ni Sasali, lakini sio origin name, sio origin name ya ukoo wetu. Babu yetu sisi wa mababu alipohamia pale kijijini, walipokuwa wanakaa pale kijijini, alitoka kijiji kingine baada ya huko kutokea sijui alitokea, akaja kwenye kijiji kingine. Wale kwenye kile kijiji walikuwa wana utaratibu wao kuabudu miungu yao, ile miungu ya sehemu zile kwa ajili ya mambo ya mvua nini. Babu yetu sisi akakataa kusali, akawa hashiriki pamoja na wao, yeye akachagua njia, kwa sababu ndio maana kutoka yeye aliyefuata na aliyefuata akaanza kuwa padri Anglican, akaenda yeye akawa haendi kusali. Kwa hiyo ili kuweza kusema unaenda wapi au uko karibu na nani, wanasema kwa mtu asiyesali. Kwa hiyo Siasali ndo the origin name ya Sasali.
Ikazaa. Ya za Sasali.
Siasali maana yake asiyesali. Wakati wao wanaabudu hiyo miungu, yeye akawa haabudu hiyo miungu, akatengeneza utaratibu wake wa kuabudu. Ndio maana katika hiyo generation ikazaliwa. Ndio maana sisi babu yetu ni padri wa Anglikana, aliyefuata baba sisi ni shemasi wa Anglikana, babangu mimi ni mchungaji, ndugu zangu mimi ni hivyo, ienda hivyo. Kwa hiyo wao walikataa kuabudu ile miungu mingine, kwa hiyo ikatengeneza Siasali. Kwa hiyo ile ndio ikatengeneza ka develop jina la Sasali. Katika kilugha hakuna hiyo maana.
Sasa baada ya mzee Sasali, Sasali anafanya nini sasa? Sam Sasali.
Sasa ni mtangazaji.
Yeah.
Yaani yeye ni mhubiri kwa njia ya TV. Mimi jengo sina, hili ndio jengo langu. Nikikamua hapa nini?
Fresh.
Nikishamaliza hapa mimi na wachungaji wasaidizi huku JB Temu huku doctor. Kwa tunaenda siku za usoni tutakuwa tunatangaza na namba kabisa sadaka.
Tunaenda. Ya kutoa sadaka.
Wakati wanajenga, sisi tuko hapa tunajenga nchi. Wao wanajenga waumini.
Angalia daktari anapokuangalia. Dr. Elie, kati ya sifa nyingine ambayo nao watu hawajui, ana vocal fulani. Ushakusikia akipiga audio au alikuwa na jingo yake moja wakati anafanya akuimba ameimba, akiwa na jingo yake moja hivi alikuwa akipiga kwenye radio hivi ukisikia ana vocal fulani hivi.
Mizani anaimba.
Liko limekaa vizuri sana.
Lakini litanoga likiwa la English.
Ulijuaje? Yani mule mule.
Kuna rafiki yangu mimi anaitwa Pauline, yuko kule Tanapa. Anapenda mingi daktari yote aongee, lakini akiamaga anaimba Kiingereza.
Kukuona.
Akasema you know what I'm saying? Yaani kwa mimi nikiaga tena tabasamu mwenyewe tu hivi.
Basi tuanze katika upendo wa dhati.
Kutoka kwetu kwenda kwao, ndugu watazamaji. Dr. Elie last week nilimwacha na swali ambalo katika maelezo yake mengi leo atatamani pia alijibu, na asubuhi ya leo simu yangu nimeacha tu pale nambani na chaji.
Ndio.
Kuna mtu ameniambia kabisa, amenikumbusha hilo swali, lakini pia akaniambia nikakusomea hiyo message uweze kuona kwa maana kwamba sio maneno yangu wala pengine ya mtu mwingine, lakini ingawa jina tunaweza tusimtaje, lakini alilolisema ndio kati ya mambo ambayo leo Dr.
Ndio. Sawa. Ndio.
Elie anaweza akaongea. Nataka nimuonyeshe tu msisitizo ambao anaweza akajua watu wanaohitaji kwa kiasi gani.
Sawa. Ndio.
Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Sitataja jina. Sam, akija dokta leo, naomba aongelee ndoa zaidi. Ndoa nyingi ziko matatani kwa kiwango kikubwa kwa kukosa mihemko hasa ya tendo la ndoa. Nawatakia asubuhi njema. Huku mbele ameandika jina lake, naona Simtaji jina lake. Lakini juzi last week nilimuuliza doctor, sababu zinazosababisha hii mihemko ikapotea ni zipi?
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mhm.
Maana mihemko ilikuwepo, mwingine kile ilikuwepo, lakini ghafla hapa inapotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inawezekana viko vyanzo ambavyo unconsciously hatujui kwamba vimepelekea kupoteza muhemko.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kuna mingine ambayo watu wanaongeaongea mitaani, okay, inawezekana ikawa ni kweli lakini sio kweli, lakini inawezekana mimi kwa kutokujua Sam Sasali au yule mwenza wangu pasipo kujua, au umekuta tu mnaweza mkachukulia tu ni kawaida.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Juzi wiki iliyopita nilipouliza swali, rafiki yangu mmoja alinipa kitu ambacho ni kilinipa reflection.
Mhm. Mhm.
Walipoana wao, ile tangu ile honeymoon ile nini nini, walikuwa na utaratibu wa kuoga pamoja.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Yaani wanaenda wanaoga pamoja, wanacheza kule, ghafla ikaanza kutokea kwamba basi wewe tangulia mimi wakati nanyosha nguo. Ile jambo likapotea kabisa completely.
Mm.
Na hata kuuliza kwa nini yani ule mwamko ulipotelea wapi? Hawana maelezo. Kwa inawezekana dokta, kuna vitu ambavyo vimepelekea kwa namna moja mimi Sam Sasali ama ndugu mtazamaji pale alipo hajui, lakini zamani ulikuwa muhemko. Mbaya zaidi tumefika mpaka muhemko katika tendo la ndoa haupo. Sasa kama nyumbani unaokosa huo muhemko, unaupatia wapi? Karibu sana kwa upendo wa dhati kutoka kwangu kuja kwako dokta, uweze kutuambia. Karibu sana.
Asante sana. Tunakusalimu ndugu mtazamaji kwa upendo wa dhati kutoka kwetu kama kawaida.
Mm.
Ndugu Sasali aliacha swali nyeti mno, na leo tutaongea. Naomba Jimmy usiwe mwepesi kutukatisha fasta fasta.
Ah, mimi si ndo kiranja? Mm.
Usitukatishe fasta fasta ili tuwahudumie wagonjwa, kwa sababu tunafanya kazi ya udaktari.
Mm. Mm. Sawa.
Mchungaji wetu ni huyu hapa, sisi wasaidizi. Usisahau hilo. Ni unabii huo.
Okay. Ah!
Hey, anaweza kawa nabii huyo, sijui.
Samu mchungaji ndio.
Hey, si ndio amekaa kati?
Sam Sasali. Mchungaji Sam.
Sisi wasaidizi tuko pembeni.
Ah, subutu yake. We.
Ndugu mtazamaji, naomba usikivu wako makini, kwani ni tiba thabiti kwako kwa viwango vyote vitatu maalum vya kimaisha. Tumeshakusalimu kwa upendo wa dhati, na naomba wewe ujikite kusikiliza kwa kutizama, na kama unaweza ka take note itasaidia. Na usiku nadhani jioni mtapitia YouTube, hiyo channel ya Jet TV TZ. Usisahau kujisubscribe ili akiweka tu video inakuja kwako badala ya kwenda kutafuta Jet TV TZ.
TZ. Yeah.
Na ndugu Jimmy utaweka video tukimaliza tu hapo.
Mm. Yes, yes.
Thank you.
Mm.
Miemko, kuishi, kuhisi, kuhisi, kuishi. Narudia. Kuishi, kuhisi, kuhisi, kuishi. Aliyepoteza hisia ina maana amepoteza maisha. Maisha yakikosa ladha yanakuwa yanaitwa majanga. Na tumepata tafsiri mbalimbali kwa watu tofauti, kila mmoja na tafsiri zake. Shida zikimzidi anaweza akaandika maisha ni mapambano. Na watu wengi leo wanachukulia maisha ni mapambano. Ndugu, kabla Mungu hajatuleta hapa aliandaa bustani mwa Eden ili tukae sawa, tusipambane. Tafsiri ya kusema maisha ni mapambano ni ujinga. Maisha ni mashindano ni ujinga. Utashindanaje na watu wasiokuwa kama wewe? Hata katika box, katika michezo yote ile ya kupigana, sio mechi, lakini hata mechi kuna divisions tofauti.
Mm, mm.
Kuna watoto wadogo na kadhalika. Kuna 1 2 3 divisions za soccer, nani football, how do you call it, nani
Mm. Mm-hmm.
Boxing.
ya kucheza mpira, kabumbu.
Football.
Kabumbu.
Kabumbu, eh.
You see, kuna divisions tofauti,
Okay.
Yes, madaraja.
madaraja tofauti, that's it.
Mhm.
Daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la
Yeah.
Mm.
Na huyu sometimes Kiingereza unaniachaga, kumbe Kiswahili unaweza kutafsiri.
Mm.
Nikiongea neno la Kiingereza unaniacha mwenyewe tafsiri. Ujitahidi mwenyewe.
Mhm.
Usiniwe sio unaniacha.
Basi sawa.
Kwa sababu wewe ndio mchungaji, sisi tunakuunga mkono, usiwe unatuacha. Katika maisha maboxer kabla waje kupigana, asiyekuwa heavyweight aweza akapigana na heavyweight.
Mhm.
Ukiwa na uzito kuanzia ngazi fulani wanakukadiria. Katika dunia hii mtu anayekufanana hayupo.
Mm.
Utashindanaje na watu?
Mhm.
Ndugu mtazamaji, tulisema last week kiganja chako cha mkono kimechorwa hatima yako, na watu wote walioko dunia nzima hakuna ambaye ana mchoro kama wa kwako.
Leo hii kwa ukosefu wa mwemko, ndoa nyingi zimevurugika, zimesambaratika. Utakuta baba mwenye nyumba anatembea na house girl.
Mhm.
Ni kesi inayotokea sana.
Mhm.
Baba mwenye nyumba anatembea na house girl.
Mhm.
Mama bosi anatembea na dereva mume wake. Na kwa wanawake ni nadra sana ukute mwanamke anatembea na mfanyakazi, ni nadra. Ikifikia level hiyo manake ni red kabisa.
Mhm.
Ila kwa wanaume inakuwa kama kawaida.
Mm.
Wakina mama mnaotazama sasa hivi na kina baba, kila mmoja urudi katika kiti chako na leo jifunze vyema ili uanze kuishi, kwani umeshapoteza mwemko, umeshapoteza hali ile ya kuhisi, kwani house girl ni mtoto wenu.
Mhm.
Treatment mnaompa ni mtoto wa nyumbani. Kumvulia nguo ni kujulaani wewe na kumlaani yeye. Hatujaumbwa kuharibu, tumeumbwa kujenga.
Mhm.
Yeyote aliyezaliwa amezaliwa ili ategemewe.
Mhm.
Na leo tutatoa tiba ya kurejesha miemko, na kila mmoja uzingatie tu, utaona sahihi, kwani tumesema kuishi, kuhisi, kuhisi, kuishi. Aliyepoteza hisia aishi tena, na ndipo maisha yanakuwa ya kusurvive. Unaanza kujitahidi kujiokoa mara kwa mara. Ndoa nyingi, na wewe mwenyewe unayetutazama sasa hivi unajua kabisa wewe ndoa yako ni igizo mnavyoonyesha kwa watu. Kuna watu wengine anaweza kasema mimi na mke wangu tuko safi na mume wangu tuko safi, lakini unajua mwenyewe kwamba ni uongo, sio kweli. Mume wako akisikia unasema hivi anakuhurumia, na mke wako akisikia anasema ah, mbona wewe anajitahidi namna yeye anaongea uongo. Binadamu sote ni wanafiki. Kila mmoja una maisha yako, unajua ukiwa bafuni unafanya vituko gani, na ukishavaa suti na tai unajifanya wewe unafaa. Tuache hatua hiyo ya kudanganyana, turudi kwenye mstari.
Mhm.
Tulisema awali, hata sisi tunaongea hapa tumepitia mengi mno ili tuboreshe mfumo wa kuishi, tuboreshe staili ya kuwepo, ili wewe na mimi tuende kwenda tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda sawa,
Mm. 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 Mhm. Mhm.
tuweze kwenda sawa, alafu mambo yote yajengeke kisawasawa.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kuna hatua muhimu, hatua nyeti tatu za kuzingatia.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kuna hatua muhimu, hatua nyeti tatu za kuzingatia, na dimensions hizi ndizo zinazosababisha makadirio ya mwemko
Mhm. Mhm. Mhm.
na pressure ya kusukuma damu na mtu aweze kwenda.
Mhm. Mhm.
Hata katika Biblia tunapata hiyo. Sayansi yote iko revealed in the Bible. Did you know that?
Okay.
Hakuna kitabu cha sayansi zaidi ya Bible.
Mhm.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Inategemea unaisomaje. Kwa sababu ukiwa unasoma ili utafsiri faster, ina maana wewe ni mjanja.
Ah, okay, hapo sawa.
Mhm.
You see, so wajanja ni wengi sasa hivi, hatuwezi kuwazuia. Wa Mungu wanamjua Mungu, wanasikia sauti yake, wanamfuata. Wanaopotoshwa na kudanganywa ni watu wa dunia hii. Tuko sawa eh?
Sawa kabisa.
Tuko sawa.
Mstari wa pili, kitabu cha kwanza, Genesis chapter 1 verse 2.
Okay. Mhm.
The earth was formless and empty. There was darkness on the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the surface of the waters.
Mhm. Mhm.
Sawa kabisa.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Unaona unaponikwepaga hataki kutafsiri. Tutatafsiri.
Ehe.
Una Biblia ya Kiswahili, tusibuni.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Mstari wa pili, eh? Tutakaa hapo ili turejeshe mwemko.
Sawa, sawa.
Pale naongelea muundo wa dunia ulivyokuwa.
Mhm.
Na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Unajua kwanza, ndugu mtazamaji, mstari wa pili ni mstari wa tofauti, kwa sababu tarakimu mbili ni tarakimu ya tofauti. Ukisema watu ni wawili, ina maana wako tofauti, na ukiona tofauti unaona ubora. Difference is excellence. Ili uone ubora inabidi tofauti iwepo.
Mhm.
Kama tulivyopa sisi watatu tuko tofauti kabisa, na ndio ubora wa Chomoza.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi wataki tofauti, hakuna ubora.
Ikiwepo moja peke yake.
Ubora ni tofauti. Ndio maana dunia mtu mmoja, lakini viumbe tofauti, ili ubora uje.
Mm. Okay, okay.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Tunasema roho ya Mungu ikatulia, sio akatulia.
Ikatulia. Ika.
Maana inakuwa referred kama kitu.
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja lakini?
Hapo sawa.
Okay. Ndugu mtazamaji, kuna elements tatu. Element iliyoingilia katikati inayoitwa giza, giza alipo kabisa. Mwanasayansi yoyote anayeelewa sayansi anayotusikiliza sasa hivi, anayetutizama sasa hivi, unajua kabisa kwamba giza alipo. Giza unaoliona juu mahali ambapo unaona galaxy kama nyota, kwa kadri unavyokwenda juu giza lile halifikiwi na halipo. Si kitu,
Huwezi kukutana nao.
Mm. Mm.
ni utupu tu, sio kitu.
Mm. Mm. Mm.
Utupu ule ndio unatengeneza hiyo darkness, lakini mwanga unaonekana kwenye utupu ule.
Mhm. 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 Mhm.
That's the reason mtu yeyote ambaye ana ujuzi, ana ufahamu, ana maarifa, anajaa giza.
Aoni.
Yeah, katika falsafa sisi tunatafsiri giza kama ujinga. Na mtu yeyote anayetawaliwa na shetani ni mjinga. Wenye mantiki na wenye kuelewa maana ya nuru wanatembelewa na shetani, lakini watawaliwi naye. Tusiende kule kwa sababu tuna focus kwenye topic maalum hapa.
Sawa kabisa.
Ndugu mtazamaji, kuna element nne zinaonekana, lakini moja hamna kabisa, giza hamna. Ukishaanza kuona giza, ina maana umeisha feli katika element hizi tatu. Kuna nchi, kuna maji na kuna roho. Are we together? Kuna nchi, kuna maji, kuna roho. Nchi iko wapi? Nchi iko chini ya maji. Hapo tayari nchi imekuwa chini. Kwa sababu nchi yenyewe ambayo ni ardhi ilipoandaliwa sisi kuishi, sio hapa tunapoishi. Hapa tunapoishi ni nchi kavu.
Mm.
Sio nchi, ni nchi kavu iliyotoka katika nchi iliyoko chini ya maji. Nchi ya Mwanzo 1:1.
Hatari.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Sasa kuna chaos, kuna vurugu tayari imeshatokea. Mstari wa pili na kwanza ni mbali mno, na kuna chaos. Kuna vurugu, kuna vitu ambavyo vinakuwa na utupu na ukiwa. Nini ilikuwa na utupu na ukiwa? Ni nchi. Kwa nini? Kwa sababu giza limeisha jaa. Why? Kwa sababu imekuwa sasa Mungu amepiga tayari, kuna pigo tayari. Na pigo yenyewe inatengeneza mfumo moja kwa moja ya sayari hii inayoonekana.
Okay.
Nchi yenyewe ikawa chini ya maji. Nchi hasa iko chini ya bahari.
Sisi tuko nchi kavu.
Tuko nchi kavu. Ukiendelea kusoma utaona hilo kwamba Mungu aligawanya maji kwa maji, nchi akasema pakavu paje juu.
Mm.
Hapa tuko kama mlimani, ndio tuko above the sea level.
Mm.
Tuko above
Mm.
The sea level.
the sea level.
Mm.
Ina maana sisi tuko kama kamlima, tuko kwenye mlima fulani hivi, ndipo tunapoishi hapa.
Okay.
Okay.
Lakini nchi yenyewe iko chini ya bahari.
Sawa kabisa.
Sasa hiyo inaitwa bahari baada ya kugawanywa na maji yenyewe yaliyokuwa karibu na roho. Mungu akagawanya maji na maji, maji yaliyobaki chini yakaitwa bahari. Tusiende kule zaidi kwa sababu sio topiki ambayo tumepangilia sasa hivi, ili tuende kwenye miemuko, kwa sababu kuna watu wanasema lugha yangu ni ngumu kueleweka, ila ubongo wa mwanadamu unahitaji vitu vigumu.
Mm. Mm. Mmemuko. Mm. Mm.
Sio vitu vyepesi.
Vitu vyepesi ndio vitu vya kishetani. Sasa that's what is happening today, kwa sababu mwanadamu anajipima kwa kizuizi.
Okay. Mhm.
Uwezo ukakua bila changamoto. Mazao tunayapata usiku. Ina maana wakati wa changamoto, wakati hakuna hata mwelekeo, ndipo hapo mambo yanakwenda sawa. Maneno mazito magumu ndio ubongo wako unahitaji ili ufunguke. Lakini ukiwa unaambiwa tu Mungu atakufanyia, utainuka,
Brain haifanyi kazi.
Mm.
utafanya hivi, mambo yatatokea tu, ina maana ubongo wako haufanyi kazi, yani haufunguki.
Mm. Hauwazi.
Kwa the moment brain inakuwa activated unapokutana na kikwazo.
Mm. Kikwazo.
Ukikutana kikwazo, mwenye njaa ubongo wako unafunguka, masikio yake yanaziba. Ukiwa una hela, una chakula, fikra itafunguka vibaya mno, lakini masikio hayatasikia.
Eh.
Ukiwa naambiwa hivi utasikia. You see? So wakati wa shida ni muhimu mno ili ubongo wetu uruhusiwe na kufunguka.
Mm.
Ndugu mtazamaji, changamoto ni muhimu mno kwa maisha. Asiyepitia kwenye changamoto hawezi akakua.
Amepoteza ladha ya maisha kabisa.
Amepoteza ladha ya maisha moja kwa moja, kwa sababu pilipili nayo ladha. Unaona?
Kweli, lakini inawasha tu.
Inawasha lakini ina ladha. Kwa mfano Yesu alipelekwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe na Ibilisi. Mathayo 4. Sio na shetani, na Roho Mtakatifu mwenyewe kaambia twende. Lakini leo watu wengi hawataki kwamba shetani toka, sitaki majaribu maishani. So let me tell you something, kuna dimensions tatu. Moja ni nchi ama ardhi. Pili ni maji, tatu ni roho. Na roho yenyewe sio a personality, ni roho ambaye ni kama kitu. Tuanze kuipeleka kisayansi sasa, kifalsafa na saikolojia. Nchi, maji na roho ambao inawakilishwa kisayansi kwa hewa. Mfumo ule mzima ni mimi na wewe. Tuna mwili kama nchi, kama ardhi. Tuna maji kama verbal ability, uwezo wa kuongea kwa maneno, na tuna hewa kama roho, na tuna hewa inayo control sector inayoitwa kisaikolojia attitude. Attitude, verbal, physical ni hatua tatu.
Okay.
Sawa.
Nchi,
Ardhi, maji,
maji, nchi ndo ardhi. Ardhi, maji na hewa.
roho, hewa.
Roho ikiwa ina maana ni hewa. Na hadi leo mfumo huo upo kwenye maji. Ukiona maji, hewa iko pale.
HO2.
Yeah. Hata maji yenyewe inatawaliwa na O, oxygen.
Oxygen.
So sisi tuna oxygen, tuna maji na tuna mwili. Ubongo wetu 75% ni maji maji. Tunaanza kuzaliwa tukiishi katika placenta, ni fluidic cavity. Ndani ya maji ndipo tunakoishi. Na tumezaliwa sasa hapa dunia hii tunategemea maji. Unaweza ukakataa kula lakini maji utakunywa. Na kwa taarifa yako ndugu mtazamaji, kwa kizazi cha sasa hivi element ambayo bado haijaharibika sana ni maji tu. Matunda ya kisasa, vya nyama ya kisasa, vitu vyetu vya kisasa sio kama vya kale. Unaweza kushauriwa kula matunda lakini matunda yenyewe ni yenyewe. Ni swali lingine la kujiuliza. Ni copies. Lakini maji bado yako maji. Kuishi vyema katika mahusiano, kuishi vyema katika ndoa, mwanaume mwanamke, zingatia. Tunaishi mara moja tu. Ladha ya maisha ni ladha unaoleta wewe na kuruhusu wewe kwa kuzingatia vigezo vya mwili, vigezo vya maneno, vigezo vya hali tabia, attitude. Mwanaume kwa mwanamke, wanandoa, wana mahusiano na wanafamilia. Hapa tuko kwenye TV, hatuwezi kuongea kila kitu kwa sababu hatuna limitation kwa watu wanaotutizama. Taifa nzima linaangalia, so hatuwezi kuongea kila kitu.
Naangalia.
Itakuwa vyema siku nyingine tuandae semina maalum ambapo tutajua kabisa hawa ni watu wazima, lugha itakuwa na ufasaha. Kimwili unaishije na mtu ili mwemko wa mke? Nadhani watu wengi walikuwa wanasubiria hapa,
Sana sana
Hapo ndo kwenye
kwa sababu lugha yote inayokwenda, yani wanasema huyu anaenda wapi?
hapo. Tunataka hapa.
mtu anachelewa.
Unaishije na mtu kimwili? Mwili unahitaji contact. Mwili unahitaji contact. Wanandoa wengi mnalala mgusani, miili yenu inabidi mgusishe miili mkilala. Ina maana kitanda kikubwa sana si nzuri kwa ndoa. Mwamko unaanza kufa kwa kadri mnavyolala mbali. Mnalala kila mmoja anatizama kwake, pumzi yenu haiunganishwi, connection hii inapotea. Hapa tunaongelea fakti za mwili kwanza. Nakupa mfano ndugu, unajua kwamba busu inachukua hatua tano maalum ya maisha yenyewe. Busu tu, physical contact, lips hizi inahusisha muscles 20 ukiwa unatumia lips kuunganisha na mwingine, ila inategemea length unatumia kwa muda gani. Sio busu ya kama Yuda alivyombusu Yesu, anasema huyu hapa, mchukue.
Faster fast.
French kiss kwa mfano, French kiss. Hapa kwenye TV hatuwezi kutoa maelezo detail, lakini watu wazima mnaelewa. French kiss inasafirisha bakteria, ina transmit bakteria milioni 50. Na hizo bakteria zinafanya kazi kurejesha mfumo wa mwili katika sekta ya kinga, katika sekta ya length yake ya kuishi, span, life span. Busu inafanya kazi tano. Inaboresha orgasm, kilele. Busu inaua calories hasa ya ulimi, kuunganisha ulimi. Yes, maybe you didn't know. Ndugu mtazamaji, na wewe ambaye mmeshafikia hatua mbusu tena. So inaua calories, ina burn calories. Busu yenyewe inakuja kufanya kazi ya kuondoa stress. Stress kabisa, msongo wa mawazo. Busu unafuta stress. Hatua ya nne, busu inakuja kutibu moyo na kucontrol blood pressure, alafu kuongeza ubora wa mapigo.
Busu tu hilo.
Hey, tunakwenda busu tu, si ndio?
Hatari.
Tunaanza physical, kwa sababu wanandoa wengi wabusu.
Physical.
Ndugu mtazamaji, unajua kabisa wewe ubusu tena. Ina maana wengi tendo la ndoa ndio inakuwa sehemu ya kwenda, lakini unataka ufike Morogoro bila kupita Chalinze wala kuwa Ubungo, yani unataka ufike tu. Ndio maisha ya ushirikina. Watu wengi sasa hivi wanaamini ushirikina kwa sababu wanaishi maisha ya kishirikina. Yani unakuwa from A to Z, B hakuna. Which kind of life is that? Wakristo wanaamini Yesu kwa sababu maisha yake yalieleweka A ni wapi. Waislamu wanaamini Mtume Muhammad kwa sababu maisha yake yalieleweka A ni wapi. Hadi Z walikuwa wanaeleweka, anaanza hapa anaishia hapa. Lakini wewe, hata rais anayetuongoza tunajua historia yake, alianzia hapa, leo yuko rais. Sasa wewe unataka moja kwa moja pamf pamf, yaani tendo la ndoa moja kwa moja, inabidi uelewe umepitia wapi hadi ufikie pale.
Mpaka umefika hapo.
Mchakato muhimu kuliko mafanikio. Ndio maana usitamanie mtu anayefanikiwa, inabidi uelewe amepitia wapi.
Kweli kabisa.
Ndio maana anayefundisha vyema wengine kufanikiwa ni yule anayewaambia alikwama wapi. Atawasaidia waokoe muda, wasichelewe kama yeye alivyochelewa.
Wasichelewe kama yeye.
Ndugu mtazamaji, hatua ya tano kwa kiss. Kiss inaongeza length ya mapenzi na mahusiano, kwani busu inategemea mnabusu kwa muda gani, sio ya fast fast. Najua wanandoa wengi mnaotusikia sasa hivi katika ardhi, nchi zenu, miili yenu ni mibovu. Mtu akikutiko, akikutekenya, mtu akikutekenya inabidi usisimke, ama amekutekenya kwenye mwili.
Tekenya.
Ina maana mwili nao una contact yake, unaamka, unasukuma, kwa sababu kama busu wenyewe inaweza inaachia virutubisho vitatu vya kiafya. Number 1 ni endorphin. Endorphin. Number 2 serotonin. Number 3 ambao ni nyeti inaitwa the hormone of love, oxytocin.
Hem, tusaidie kutafsiri hapo. Ndio okay, sawa.
Nitatafsiri sasa. Tatizo sasa haya maneno kwa Kiswahili hatutaweza, inabidi tulete maana yake ya
Maelezo.
Maana maelezo, okay.
maelezo inabidi tulete maelezo kasa.
Ukisema maelezo sisi tutajua hii hapa ndo nani.
Yeah.
Kuna serotonin, kuna endorphin na oxytocin. Element hizi tatu wajibu wake ni kwenda kutifua ubongo, kujibu sexually, kujibu kwenye damu, kujibu kwa muhemko ama pleasure katika mwili na kutengeneza kinga ya mwili. Mwili wetu ni maji maji tu. Mbegu inayomsababisha mtoto kuwa conceived ni maji.
Ndio.
Na sisi wenyewe tunaanza kudevelop ndani ya maji. Yaani maisha ya mwanadamu ni maji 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 maji. Ina maana hata hizo hormone ni maji. Busu tu. Sasa ndugu mtazamaji,
Mimi sikujua jambo liko serious kiasi hichi.
liko serious sana hapo.
Hapo tunataka kutibu, lakini mambo mengi mtatuwia radhi.
Tukutane kwenye semina yetu.
Tuko on TV, yani kwenye semina watu wazima, tunajua watu wazima wamekaa, tunawafundisha unabusuje. Na ili busu pia iboreshwe, inabidi uhakikishe mdomo hauna harufu mbaya.
Do.
Somo lingine hapo.
Alcohol punguza. Alcohol inatifua ndani, alafu inaleta uchafu. Watu wanaokunywa mapombe ya kienyeji yani ndio maana busu likufa kabisa. Kitu kidogo tu unakunywa vitu vingi unapeleka tumboni, yani unakula ovyo, unakunywa gongo, unakunywa mapombe, pombe nyingi natoka.
Gongo. Wanzuki.
Sasa mimi hata majina sijui, gongo ndio najua. Sasa kwa sababu gongo ni pombe ya kale sana hiyo.
Inafahamika sana. Alafu kwa sababu mimi nimekaa Uswahilini nazijua hizo.
Inafahamika sana. You see. Sasa sisi wote Waswahili tulianza kuishi moja kwa moja tulipo. Sasa kwa hiyo kuna harufu ile mbaya, inabidi utafute inhaler nzuri, zinauzwa, unapuliza mdomoni. Kabla ya kulala piga mswaki.
Naomba urudie hapo. Kabla?
Kabla ya kulala piga mswaki. Sugua ulimi vizuri. Na hakikisha usinywe alcohol kabla hujaenda kulala. Ni kwa uzuri wako ndugu, unaishi sasa hivi. Ukiwa unafikiri wewe ni star kwa vituko unavyovifanya vya kuona wanawake wote wa dunia wa kwako, wanaume wote wa dunia ni wa kwako, na uhuru wa kwenda na yeyote unayetaka, utakufa mapema. Na bahati mbaya watu mnaokuwa na ukatili kimaisha namna hiyo, kufa ni kazi, hadi uteseke kabisa, hadi mwenyewe unatamani kufa lakini ufi. So make sure kwamba maisha yanarudi sawa. Wanandoa, kumbatianeni. Mume ametoka kazini, mke ametoka kazini, unayemkuta mwenzako umbusu, na hakikisha umembusu kwa kuunganisha lips zenu, kwani mnapounganisha mdomo mnasafirishiana pia pumzi. Pua ziko hapa, unampelekea pia pumzi ya kwako, mna exchange pumzi. Mara nyingi hatuko karibu, physical contact hakuna, hatupapasani, hatukumbatiani. Mjue kabisa mwemuko utakufa. Mlivyoanza mahusiano mlikuwa mnabusu na mlikuwa mnachukua muda mwingi kubusu, mlikuwa mnapapasa. Alafu kingine kigezo ambacho ni hatari mno ni kutumia vidonge vya kuongeza nguvu ya kwa tendo la ndoa, hasa kwa wanaume.
Booster.
Wanaita booster, hiyo ni hatari mno. For example, dawa kitu kama Viagra. Viagra ni dawa iliyotengenezwa kwa watu wanaoumwa depression, wagonjwa. Sasa wewe una afya njema unatumia tena Viagra. Tendo la ndoa ni sensual. Inabidi sense ndio ihusike.
Hisia kabisa.
Hisia inabidi ihusike kwa ndani. Ndio maana bora uwe na mziki. Sisi tuna mziki hizo, lakini tutapanga pia siku nyingine tutatengeneza ka CD. Unaweza ukauzia pia watu, sio kwa kutoa bure. Kwa sababu ukimpa bure hata thamini. Kuna music ambazo zinaitwa sensual. Yaani ukisikia mziki ule unaamsha mwemko wako. Sound tu ya vyombo. You see? So hakikisha physicality ni sawa. Chumbani mnakolala, mnalala na mwanga wa kiasi mwanga wa aina gani?
Sigiza.
Watu mnazima taa kabla ya kulala. Tafuta uwezo kama hamna, sasa hivi watu wote wana umeme. Alright? Watu wote wana umeme. Chumbani mwanga wa blue ni safi. Unatengeneza ndani shade ile. Wachina wametusaidia ndugu zangu. Vitu vyote unakuta shilingi 1000, 2000, vitu viko sawa. Inabidi tugharamie pia maisha yenyewe, kwani maisha ni mapenzi, upendo. Ukikosa sekta hiyo, maisha yako hayana ladha, umekufa. Tumezaliwa kwa kupendana kwa baba na mama na mapenzi yao. Na sisi inabidi tujue kabisa, ukipanda mbegu ya aina hiyo, maisha yatakuwa na kudai hiyo hiyo tu. Kama mama na baba walishirikiana tendo la ndoa, walikuwa na mapenzi na upendo ili sisi tuzaliwe, inabidi na sisi tuelewe kwamba tutashirikiana, tutakuwa na mapenzi, tutakuwa na upendo ili tuendelee kuishi, kwa sababu ndo mbegu.
Kwa lazima tuyagharimie.
Mbegu yenyewe ndio gharamia pia. Hatua hapa tunaenda fast, lakini tunatoa tu vigezo.
Okay.
Hakikisheni kwamba physical contact iko sawa, iko intact. Lini ulimvua mume wako kiatu, mwanamama?
Kazi ya watoto hiyo.
Kazi ya watoto.
Lini ulimfunga mume wako tai? Na wengine hujui tai, tunatoa mifano kwa sababu wengine wanajua. Lini ulimwambia mke wako kwamba mke wangu usilale mbali na mimi kitandani? Ukiona mume mke anaanza kwenda mbali na mke wake katika ndoa, mnaanza kufa katika miamko kwenye kitanda. Sio tendo la ndoa tu, inabidi muwe karibu, muhakikishe mmelala karibu, miili yenu inakutana ili msafirishiane vitu hali kwa hali kimwili. Muonekano wako pia muhimu. Hatusemi uende kujichoma masindano utengeneze shepu usiyoumbwa nayo. Mume wako, mke wako kama alikukubali, alikukubali kwa shepu ulio nayo. Usihangaike tena na shepu ya ziada. Sasa shepu hiyo inabidi uhakikishe muonekano ule uko maintained. Weka nywele sawa. Nyoa ndevu baba. Hakikisha unanyoa every day morning, ukiamka unanyoa ili uwe smart, alafu unafanya mke wako anavyotaka uwe uonekane. Paka mafuta mazuri, sio lazima ubadilishe rangi. Tumia pia perfume nzuri. Kwenye makwapa paka loloni, unukie nukie vizuri wakati wote. Sio kwamba mtu unajiachia tu alafu unatarajia mwenzako atavutiwa na wewe. That's not true.
Awe na mwemko.
Hata mwemko utakuja wapi? Kwa sababu harufu mbaya, kwa mfano, unakata mwemko kwa 50%. Unatoka kujisaidia haja kubwa, unakwenda unajitawaza fast, unakwenda kulala. Hapana, oga kabisa. Kabla ya kulala oga kabisa na usiende haja kubwa.
Kwa maliza haja kubwa oga.
Keep seriously. Alafu msifanye tendo la ndoa baada ya kutoka haja kubwa. Inabidi usubiri muda kidogo, lakini hakikisha, kwa sababu harufu inakata mwemko kwa 50%. Sasa kama ikikata 50%, nini busu hamna, maana yake mtakuwa below average. Ndio maana inakuwa hatua utakuta mwanaume anaitwa hodi karibu. We are on TV, hatuwezi kuongea every details, mtatuia radhi. Mapungufu haya yako kwa wote, kwa baba na kina mama. Kila mmoja, hakuna anayemsaidia mwenzake mwemko. Hasa mama, kifua chako ni cha kipekee. Ukimkumbatia mwanaume lazima ahisi kipekee. So usiwe mbali. Hatua ya pili, mwingine anaweza kama nimemkumbatia na nisukuma. Tatizo sasa linakuja kwenye sekta ya pili. Hapa sijafunguka sana, tuko kwenye TV. Hatua ya pili ndio inayoleta sababu unamkumbatia mwenzako anakupush. Na pamoja na hatua ya tatu.
Kwa haraka haraka dokta.
Kwa haraka haraka ndio matatizo ya TV. Unaona ndugu mtazamaji, ingekuwa kwenye semina tungeenda. Lakini hapa kwenye TV kwa haraka haraka. Hatua ya pili, maneno. Maneno ndio yanayofanya mtu unaweza ukampelekea mwili anakataa. Impact ya mwili inakufa. Mwanamke kwa mfano, mwanamama unayetusikia sasa hivi, munisamee na muniwie radhi. Hakuna element ya thamani dunia kama mwanamke. Lakini bahati mbaya leo wanaojiita wataalamu, sijui wanaokwenda chuo ili apate cheti aanze kutengeneza hela. So inakuwa issue, badala ya kumjenga mwanamke tunamharibu kwa kumshawishi awe muasi zaidi. Mwanamke ana uwezo mkubwa kwa maneno, na synonym ya maneno ni matatizo. Huyu jamaa na maneno ni matatizo. Ina maana usipo control maneno, kauli, lugha, utasababisha maneno makubwa sana, matatizo makubwa. Maneno yanatengeneza utayari kwa mwemko. Maneno mazuri, mwanamke anahitaji compliment. Na muhakikishe mwanamke udhibiti kauli. Mwanamke asiyeongea sana anakuwa sexy. Kwa sababu mwanaume kwanza ni kwa muda wa miaka 3 tu anakuwa intense kwa kulenga sehemu ya kupanda mbegu kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 anaanza kucheki sasa tabia. Kwa sababu asili ya mwanaume ni kupanda tu, ni mpanzi. Na ndio maana mwanamke asipokuwa makini, mwanaume atatoka nje lazima. 85% ya wanaume wa ndoa washatoka nje ya ndoa zao. Kwa wanawake ni 65%. Ina maana wanaume wametoka wengi kwa sababu ndio style yao. Anatoka sana.
Wapanzi.
Sasa utamudhibiti vipi? Mwanamke inabidi uhakikishe uko sexy. Muonekano wako. Sio kuvaa nguo za kubana, sio kuvaa nguo za kutoa matiti nje barabarani. Tulisema asubuhi kwa mume wako wewe ni mama yake. Umtreat kama mtoto wako wa kwanza.
Mama hapo tunaanza kwa mwanamke. Uhakikishe mchana unamtreat kama ni kaka yako, usiku wewe uwe kahaba kwake. Sifa zote za kahaba ukamilishe kwa mume wako.
Asubuhi,
Mama, wewe ni mama yake.
mchana, usiku
Mchana wewe ni dada yake, usiku wewe ni kahaba kwa mume wako.
kwa mumeo.
Wamama oye, mko nyumbani nini wakina mama?
Oye. Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
Wamama wamewaitikia hapa kwa niaba yenu. Mama, hakikisha usiku usilale na mzigo wa nguo, ulale mwepesi. Hakikisha una night dress inayofanana neti ya mbu. Hakikisha una night dress inayofanana neti ya mbu. Kama una night dress, chukua neti mlio nayo, kata shingo tu, ingiza kichwa, vipimo vya chini vitaeleweka vyenyewe. Ulale, usiwe na safety ya kupita kiasi. Hakikisha mume wako anaelewa kabisa wewe uko available. Wanawake wengine anavaa nguo anajificha mume wake asimuone. Sasa akitamania mke wa nje, unamuona kwamba hafai. Mama, una wajibu wa kumweka mume wako sawa. Usijiachie mama. Mama, wewe ni kila kitu kwa dunia hii nzima, na ndoa ni ya kwako. Mwanaume ni wa kifamilia. Mwanamke ukidhibiti kauli, usiongee sana, uwe unaongea kwa maana tu. Kwa sababu mwanamke anaongea maneno takriban 25,500 kwa siku, proven psychologically. Mwanaume ni 12,500 tu. Ina maana mwanamke ukiwa uongei sana, unatengeneza wewe kuwa na mvuto zaidi. Hata mkiwa ofisini, wanaoongea sana wanakuwa kero. Mwanamke anayeongea sana namkatisha mwanaume mwemko. Usiongee sana, make your point na unaacha. Make your point na unaacha. Kwani sababu ya mwanamke kuongea sana sio kwa sababu ya kiafya, bali kwa sababu ya hali ya ubongo wako. Ubongo wako mwanamke unaachia umeme wakati wote. Ina maana maneno yanatengenezwa kwa speed. So unataka yatoke. Ila ukitaka kucompress maneno vyema, ufanye maneno yawe neno, uwe unamaanisha. Yeyote aliyemaanisha neno moja anaunganisha maneno maelfu. Neno moja tu unaweza kuunganisha maneno maelfu kwenye neno moja tu. Alafu usiwe una complain, usiwe unalalamika.
Nalalamika.
Kauli kwa mwanaume, malalamiko yanamkatisha tamaa mwanaume.
Mwemko.
Mwemko unakata. Walalamishi hawakamilishi. Hasa kina baba sasa. Mwanamke sio mtu wa kwenda naye kwa lugha kila wakati. Mwanamke anahitaji kueleweka, sio kuambiwa.
Nahitaji kueleweka.
Kueleweka ila sio kuambiwa. Wanaume wengi wanasema, nafikiria akiwa anasema mwanamke ataelewa. Mwanamke anataka wewe muelewe tu, sio mjibu. Mwanamke hana haja na majibu yako. Ana haja wewe muelewe tu. Na mwanaume, ili uishi vyema na mwanamke, umuonyeshe kwamba umemuelewa kwa vitendo, sio kwa maneno. Naona Jimmy anavyoniangalia,
Una dakika moja tu, doctor.
dakika moja haitatosha, tusiende kama tunakimbia. Pointi hizi tumekimbia kidogo. Pointi ya kwanza ya mwili, hatuwezi kuongea vitu vingi vya kimwili on TV.
Sure.
Kumbuka next week tuendelee na masuala ya attitude na to recap hapa sehemu ya maneno.
Hapa maneno.
Maneno.
Hapa ndo pakubwa bana.
Maneno gani tutanenaje
Hapa attitude sio sana kuliko hapa.
kwenye maneno,
Hapo ndo wana hapo.
kwenye sehemu hiyo. Next week tusiwe tunakatisha faster, kwa sababu tukienda faster sasa hivi hatutasaidia.
Yeah.
Tutafanya ukumbusho kwako. Mwenye mahusiano, busu muhimu. Busu inatengeneza kinga mwilini. Busu inaachia element muhimu katika maisha tatu kiafya: serotonin, oxytocin pamoja na endorphin. Hizi hapa ni virutubisho vikali mno kiafya. Busu tu, lakini usibusu faster, na uhakikishe mnakumbatiana. Mjaribu hata sasa hivi tunapomaliza kipindi, umkumbatie mwenzako, utasikia tofauti. Lakini kama mnaona kukumbatiana na mkilala mnaachana mbali, miili yenu kuunganika ni kazi, ni kwa sababu katika sekta ya maneno kuna migogoro. Malalamiko ni mengi, mambo ni mengi, unapata ripoti nyingi. Nitakuachia ujumbe huu hapa. Anayekuletea taarifa kwamba amemuona mke wako na mwanaume mwingine, sio anayekupenda, ni sumu kali maishani mwako.
Anayekuletea taarifa kwamba amemuona mume wako na mwanamke mwingine, mke wako na mwanaume mwingine, wewe utaona kwamba ni nzuri, kwamba ni huyu mtu hataki mimi niharibike, ananipenda. Anayekupenda wajibu wake kuletea habari njema, sio habari mbaya. Anayekupenda akimwona mke wako na mwanaume mwingine, akimwona mume wako na mwanamke mwingine, atamapproach papo hapo, atamwambia unachokifanya sio sahihi, mwenzangu anakupenda, unavyofanya hivi sio sahihi, naomba usitishe hali hii. Mwanaume au mwanamke ataamua kuachia, kwani watu wengi wanaendeleza maovu kwa sababu wanadhani hawaonekani. Sasa ukimwambia yeye, unamuokoa yule asiyejua. Tunaishi vyema na watu the less we know them. Ndio maana Mungu alituweka katika miili hapa. Na wewe unayetutizama sasa hivi hujui mke wako anaishi na wewe hivi kwa sababu hajui kwamba ushatoka nje. Na mume wako anaishi na wewe hivyo kwa sababu hajui kwamba ushatoka nje. Anayekuletea habari mbaya maishani mwako msitishe. Ni mtu mbaya sana asiyekupenda. Anakuumiza vibaya mno kwa taarifa ambazo una haja nayo. Na mwisho wa siku ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu za ripoti ya namna hiyo. Na unakokwenda ukifeli katika ndoa, umefeli katika ndoa. Sio kwamba utafaulu unakokwenda. Labda uokoke, ufikie toba na Mungu atakubeba. Towapenda daima. Hatutaharakisha sekta hiyo. Next week tuta recap, tuta pick up hapa tulipoachia sehemu ya maji, maneno, to recalibrate and try to recontextualize sekta ambayo ni verbal. Inasaidia sana na itasaidia sana maneno yawe applied vipi na mwemko utaamka lazima. Alafu na kuacha na ujumbe huu hapa. Miili yenu isiendelee kulala kwenye kitanda kile kile na choo kile kile na nyumba hiyo hiyo. Hakikisha miili yenu inahamishwa pia. Siku nyingine baba na mama mwende mkalale hotelini. Thank you sana.
Inachangia mihemko. Basi nikirudi hapo lazima nitazame.
Dokta, wakumbushe tu wakitaka kuona mafundisho haya.
Mafundisho haya ndugu mtazamaji yatakuwepo YouTube muda si mrefu baada ya kipindi tu, Jet TV TZ. Jet TV TZ, unaandika GET TV TZ. Na ukiingia pale usubscribe. Ukisha subscribe